Box iko na nini? Iko na mtoto. Ukweli. Kai, iko na mtoto. Umeona? Jamaa ametupa mtoto hapa.
Uko sure ni mtoto kwa
Si ni mtoto ama ni kitu gani? Si ni mtoto ako kwa box? Ama nini wewe unaona aje? Si ni mtoto? Ama hii ni nini? Hii si ni mtoto? Kai. Ni nini Marcus? Ni mtoto? Kai, ni mtoto walai. Oh my God.
Kuna kitu kingine hapo hivyo ndani.
Nataka niangalie. Si ni mtoto unaona? Kai. Na hii nini ya mtoto? Kuna kitu kingine hapa? Hakuna kitu wako. Na tulia kwanza.
Unanilibia mtoto, kumbe ni wewe guys. Ni wewe.
Tulia kwanza.
Unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Tulia wewe.
Yaani unaweza nifanyia hivi? Nyonga wewe, wallahi nitakunyonga.
Akasema nakachukia sana. Akasema nakachukia sana.
Nitakunyonga. Unanifanyia nini wewe?
Nani? Mama amesema ako wapi? Kevo shika hii simu. Nitakupea kazi kidogo. Wacha Marcus yako pale. Huyu jamaa mwingine hajajua kushika kamera vizuri, yeye kazi yake. Nani? Mama mtoto ako wapi? Ama sio mama mtoto tena. Mimi nataka kujua huyu mtoto ni wa nani na hata yeye pia. Nani kuja huku? Ama kuna nyesha? Kuja tusimame hapa. Kuja tu. Wacha Marcus peke yake ukanyeshe nyeshe kidogo. Funika mtoto vizuri. Funika mtoto. You just want to know mtoto, wewe na mtoto, mbona unabeba mtoto wenyewe? My people, sita sanitize simu yake kama mama hajafika. Wacha mama afike ndo tusanitize simu. Tuone nini kiko ndani ya hiyo simu. Tusikuwe na mbio.
Sijui nini unaniambia buda.
Nimemwekea location.
Wewe, huyu mtoto wa nani bro?
Hizi story ya mtoto msee.
Wewe mjeuri wewe. Hujafanyiwa ile kitu, sio? Huyu mjeuri, sio?
Oi, mtoto wangu.
Kuzalisha sio?
Nani?
Ulikuwa umemweka wapi na wewe?
Ngojea kwanza nani? Mtoto ni wako. Na tulia kwanza.
Unanilibia mtoto, kumbe ni wewe guys. Ni wewe.
Tulia kwanza.
Unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Tulia wewe.
Yaani unaweza nifanyia hivi? Unaweza nifanyia hivi surely?
Sijui riba ya mtoto mimi.
Yaani seriously unaweza nifanyia hivi?
Sijui riba ya mtoto.
Why?
Sijui riba ya mtoto mimi msee.
Hujui mtoto, si ndio?
Tulia wewe ba.
Why? Mbona unanifanyia hivi?
Sijui story ya mtoto msee.
Tulia wewe.
Sijui story ya mtoto msee.
Singedhani chuki inaweza tufikisha hapa.
Bro, mtoto huyu jamaa unamjua? Unamjua? Madam, unajua huyu mtoto? Ah, huyu jamaa. Unajua huyu jamaa? Unamjua?
Mi hata huyu nishamdisown. Huyu ni wa bwana yangu huyu.
Nani wa bwanako?
Ni brother ya bwana yangu.
Huyu ni brother bwanako? We.
Lakini ni kama hata simjui sahi. Singedhani unaweza nifanyia hivi.
Sijui nini mnaniuliza.
This is like your own daughter. Huyu ni kama mtoto wako surely.
Sijui riba ya mtoto.
Ana huruma.
Nasikia?
Huyu ni kama mtoto wako.
Sijui riba ya mtoto.
Relax, relax, umepata mtoto, acha tulie watu na.
Sijui nini mnaniuliza.
Kwa nini wanakushika?
Nasikia?
Kwa nini wamekushika?
Sijui.
Ulikuwa unatupa mtoto ndio nini?
Hii ni ujinga.
Ulikuwa unaiba mtoto kwa nini surely? Mtoto wako.
Hakuna riba ya mtoto anajua, unasikia?
Na mbona
Usilete story.
Bro, wacha kuongea ufala hivi.
umeshikiwa nini?
Unasikia?
Wacha kuongea ufala nani?
Tulia baba, acha kuongea ujinga sasa hii.
Nasemaje? Sijui story ya mtoto na simulizi story, sawa?
Oh, huyu jamaa tumchinje naye kisu yake huyu.
Madam pole, usidungwe na vitu hapa. Bro, si uongee ukweli. Kevo, wachana na huyo jamaa. Mwachane na yeye. Wachana na yeye Kevo. Hakuna mahali anaenda, wachana na yeye. Atuambie. Kevo, wachana na yeye.
Mi saizi tu nipeni tu ruhusa nimmalize. Yaani unaweza fanya hivi surely?
Sijui riba ya mtoto, usinipige mimi wewe.
Can you do this? Mbona unafanya hivi?
Usinipige mimi wewe.
Mbona unanifanyia hivi? Ulikuwa unapeleka mtoto wapi surely?
Bro, sisema ulikuwa unapeleka mtoto wapi?
Ulikuwa unataka kupeleka mtoto wapi?
Sijui story ya mtoto mimi wazee. Sijui story ya mtoto.
Bro, nani sikiza, kaa hapo uongee ukiwa hapa
Tulia.
Unasikia?
chini, sawa?
Sijui story ya mtoto.
Tukuitie mob justice hapa sasa hivi.
Sijui story ya mtoto.
Tukuitie.
Ametolewa wapi?
Madam, sikiza, mimi nimekuwa pale kwa barabara.
Umenipata nikiwa na yeye.
Sikiza madam, huyu mtoto tumemuokota kwa takataka pale.
Mtoto na nilikuwa nakupigia unisaidia kumtafutia, kumbe ni wewe ulikuwa na yeye.
Ndio nimepata calls zako, nimepata calls zake ziko kwa hii simu.
Na yeye. Unaona kona nani?
Unaona calls zake?
Nilikuwa nimekupigia asubuhi.
Unaona kona nani?
Nilikuwa nimekupigia asubuhi.
Nilikuwa nakupigia asubuhi.
Sijui story ya mtoto nimekuchapia hivyo.
Nilikuwa nakupigia asubuhi nisaidia kutafuta mtoto.
Sijui.
Sawa.
Madam.
Hii kesi haitaishia hapa.
Madam, mtoto ni wako?
Ni wangu. Patia mtoto.
Are you sure ni wako?
Ni wangu.
Ulikuwa umemweka hapo.
Nilikuwa nafanyanga kazi kwa shop. So nakuanga na two rooms. Yenye nauzia na penye akishanyonya lazima nampeleka hapo ndani analala.
Analala
So ni kama alisneak akachukua mtoto wangu huko ndani bila mimi kujua.
ndani bila we kujua.
Then majirani wanajua ni wetu. So haezi ulizwa akichukua mtoto, atadhani kama nimempea. So vile nilirealizia mtoto ndio nikaanza kuita majirani wanisaidie wajue. Vile alinidescribe kwanza hata siku singedhani ni yeye huyu, ndio nikaanza kufanya search.
Madam,
Nikaenda kwa karao nikaripoti, ndio nikaanza search. Ndio huyu naye akanipigia simu.
question langu ni huyu jamaa ni nani kwako? Tuelezee tu kwa pole pole tu.
Huyu ni brother in law.
Brother in law.
But vile nilioleka huko hawakunipenda.
Hawakukupenda.
But since mi na bwanangu tuko sawa, what else? Lazima nijenge boma yangu. It doesn't matter kama wananipenda ama wanipendi, but I knew they don't love me. They don't at all. But it's so painful.
Sasa what I can urge you, the baby is here and she's safe. Si ni kweli? Kenya nakuomba tu. Just ask the man, mbona wanatafuta mtoto wako? Juu pia si hatutaki kujipata kwa kesi kubwa sana. Si ni ukweli?
But it is so painful. Why?
Mtoto nani? Mtoto mnamtafutia nini? So tuelezee.
Ona, ongeeni tu kwanza, msivurugane kwanza.
Mtoto unamtafutia nini?
Tujue ndio tujue what to take next.
Nani? Hii nywele tutakunyoa maka, tafuta chupa ile tunanyoanga watu nayo. Tafuta ile chupa. Utatuelezea mtoto unamtafutia nini nani?
Usinishike hivyo. Usinishike hivyo.
Bro,
Tutatulia.
Semaje?
utatulia hapa.
Usinishike hivyo.
Tutatulia masaa yako ilikuwa na
Usinishike shike hivyo wewe, mimi si manzi yako.
oh, utajua utajua.
Unasikia? Ndio kashike shike manzi yako nywele, unasikia wewe?
Oh, jamaa.
Huyo jamaa shtuki.
Oh, unaongea ujinga sio? Eh? Oh, nitakung'oa meno bro, nitakung'oa meno. Kaa hivi. Cha ujinga.
Madam, talk to the guy. Maybe kuna kitu mnaulizana. Take your time, muulize tu maswali. Mnaulizana nini na mtoto? Take your time, Kevo nishikie. Sitaki hata mimi vitu kama hizi naweza maliza mzee. Madam, muulize tu maswali. Wanakuulizia nini? Take your time.
Niambie tu kweli.
Sema nani?
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Hapana, niambie tu kweli. Juu
Huyu jamaa
Una maswali
ukishafika
anachoma.
mengi, kwani wewe ni polisi?
ni
Huyu jamaa atumianga nini?
unajua utaenda jela. Juu utafungwa.
Uko unanitaga master. Sijui ninaongea wewe.
Jamaa mjeuri huyu, situmfanye ile maneno.
Huyo apelekwe tu ndani.
Pinduka nani? Tana. Mimi nakupembeleza hapa. Unaulizwa maswali uongei tana.
Geuka,
Keuka nani?
Buda.
Nani keuka?
geuka.
Buda, hii imeguka BDSM ama nini?
Weka kitu.
Hata sipendi kufanya. Kuja ufanye hiyo.
Nini wewe? Ah!
Hata mimi sipendi kupiga mtu mimi. Lakini wewe tunakuua.
Ah, wewe.
Sipendi kupiga lakini wewe tunakuua.
Amini sishikwe bana.
Kama nimnyoroshe na
Mpe tano kwanza.
Madam, nataka tusanitize yake.
Ah, buda bana. Buda acha ujinga bana. Acha ujinga bana. Acha ujinga.
Tulia, tulia. Hivyo hivyo. Pokee. Do.
Ito, niongeze.
Yes.
Ongeza mbili.
Ongeza mbili.
Ah, buda usinipige bana. Buda.
Maka sanitize.
Kapigwa kama mtoto mdogo leo.
Tulia bana. Tulia.
Na bado unaongea ujinga.
Tulia.
Sasa, nani? Hebu leta simu yake. Leta simu yake.
Simu yake nani ana?
Simu yake niko nayo. Nataka tuangalie kwa hii simu ni nini wanaongea. Hebu tuunlockie hii simu. Unlock haraka. Kevo mwambie unlock hiyo simu.
Unlock. Oh, unlock hii simu.
Umeniambia unaitwa Kevin Kimungui. Eh?
Eh.
Wewe ndo Kevin Kimungui.
Ndio mimi huyu.
So you say.
Oa, unlock hii simu. Haraka.
Kama nirudi.
My people, I think you remember Kevin Kimungui. Kevin Kimungui is bro, unlock simu. Haikuhusu wewe hapa Kevin Kimungui, haikuhusu hapa. Unlock hiyo simu haraka. Madam.
Kwa hivyo mkibonga riba nisisikize.
Madam kuja. Nataka tuangalie ni nini kinaendelea kwa hii simu.
Fanya haraka.
Tulia.
Unlock hiyo simu upeane. Unlock.
Asha unlock.
Kito. Kito. Naona ameunlock.
Ame unlock. Sawa. Tuone watu wenye alikuwa
Ina fingerprint, anajifanya hatujui si fingerprint.
na iko na fingerprint.
Eh, unaweka kidole wewe. Itafunguka.
Nataka tuone hii kesi, lazima kuna watu wameongea na wao madamu.
Kila kitu.
Haiwezi kuwa ati ako kwa hii deal peke yake, lazima kuna watu wameongea na wao. Kuna namba ameongea nazo hapa. Kwanza ngoja kwanza. Kuna pesa ame receive
Ya nini?
hapa, ametumiwa 357,000.
For what?
Umeona kwa M-Pesa kuna 357,000 2 hours ago.
For what?
Tumeshika dingi.
Iliingia
Inakuhusu nini?
Ah, hizo pesa tutazitoa.
hii pesa iliingia 10.
Tafuta pesa kama ni mwingine, unasikia?
Hebu sasa acha tuingie, kuna hapa kuna Equity Bank. Kwa Equity akatumia 52,000 na Equity. Hapa hivi kuna jamaa anajiita my people, nipe humble time, Nipe tu humble time, nataka tuangalie mambo kwa hii simu kunaenda namna gani, sababu venye mimi naona nasema mzee ametoka nje. Madam, na wewe mbona unaacha mtoto peke yako?
Tunafunga fly.
Hakuwa peke yake, nilikuwa naye kwa nyumba.
Ulikuwa naye kwa nyumba.
Nilikuwa naye kwa nyumba. Siwezi achia mtu mtoto.
Kuna jamaa kwa hapa anajiita
Sorry baby, sorry.
Kakazungu. Si Kazungu, Kakazungu. Amemuuliza Kakazungu, amemwambia ni aje, amemwambia niko poa.
Tulia.
How about the deal? Huyu ndiye amemuuliza the deal.
Which deal?
How about the deal? Huyu akamwambia, imagine ndugu yangu, mi kusema ukweli the deal I will make sure tomorrow everything will be done. Unajua the thing is that huyu shemeji huwa ananialau niingie kwake, but the problem is niingie kwake anione na mtoto apotee. Umesikiza?
What?
Ameongea na Kakazungu. The deal is niingie kwake na mtoto apotee. Huyu Kakazungu akamwambia hivi, bro, mimi niko na cash kwa simu. Mimi kesho before ifike 10 na make sure nimekutumia 400,000. That is why M-Pesa wametuma 250 something na imekuwa 252, alafu hapa kwa nini amemtumia 52,000 account ya Equity.
What? Ulikuwa unauza mtoto?
Akamwambia the deal will be done, mimi nitakuwa nimekutumia 400,000. Huyu akamwambia but what about the balance?
Ulikuwa unauza mtoto?
Huyu Kakazungu akamwambia the balance tutaifanya between mimi na mama yako. The balance tutaifanya between mimi na mama yako. Bora we uchukue zako 400,000 na ukifikisha huyo mtoto hapa, watu watakataka wakuje wamchukue, watakuachia hapo 100,000. Ndio ikuwe balance ya 500,000.
Surely you can do that.
Umenisikiza sasa?
Niangalie. We are a family.
Niachilie.
We are a family.
Family matako.
Ati 500.
Si ungeniambia nitoke kwa familia yenu kama unitaki. Ungeniambia. Mbona unanifanyia hivi?
Huyu jamaa anaitwa nani? Bro anaitwa nani?
Mbona unaniambia, mbona unanifanyia hivi mbona?
Bro anaitwa nani? Hapa amechati na mama yake. Mama yake amemwambia we sikiza.
Niruhusu
Mbona?
Nani? Huyu amechati na mama yake. Amemuuliza hivi, we unaona hii mambo tutashikwa ama hatutashikwa? Mama yake akamwambia, mama huyu akamwambia mama, hatuwezi shikwa. Kwani kuchukua mtoto wa Shiku ni dakika ngapi? Si Shiku ushinda kwa duka mbele. Mama akani mimi uchukue huyo mtoto kwa akili but usituletee kesi. Sasa mko na mama yako kwa hii kesi nani? Si ndio?
Mbona unanifanyia hivi?
Mko na mama yako kwa hii kesi ndio?
Mbona?
Mko na mama yako kwa hii kesi? Hey. Huyu Shiko sisi hatukuwa tunamtaka kwa hii familia. Ni kujipendekeza akiona amesoma sana. Ni nini atafanya? Wakati alienda Qatar akarudi, kwani nini alitusaidia? Anatumia chanzo ya hii familia kujifanya eti ako na pesa. Wewe ukamwambia mamako, mam, mimi kusema ukweli huyu msichana unibo. Brother yangu hujifanya kila wakati eti ako na yeye, lakini sisi hatujai mproof kwa hii familia kama bibi ya brother yangu.
Lakini nitakunyonga wewe, wallahi nitakunyonga.
Mamako akasema mimi akakasichana nakachukia sana. Akasema nakachukia sana.
Nitakunyonga. Unanifanyia nini wewe? Si ungeniambia unitaki. Hata si wewe umenioa.
Bro, mnatafuta nini kwa huyu dem?
Mnaniuliza nini?
Pia mama yake, mama yake.
Dai maswali mimi bana. Dai maswali.
Pia mama yake.
Cheki. Dai maswali.
Udai maswali? Ndugu yangu. What can we do?
Huyu unaona before fanye kitu na naona heri ukwe nao wote mwanzo.
Na nani?
Yeye na mama yake wote, kama itakuwa ile police case hata
Hii ni police case. Mama yake ako wapi?
Usiingize mamangu kwa kitu.
waingia kundu wako fanya mambo ya kijinga hapa hivi
Nasemaje? Usiingize mamangu kwa kitu bwana.
Madam.
Sikia.
ha?
Mnasikizananga na mamake? Eh?
Mama yake anakaa tu yeye.
Anakaa tu yeye.
Waka yeye muuni,
Like mother like son.
Hamsikizanangi na mamake? Ndugu yangu, what all this about? Mnatafuta nini kwa huyu dem? Eh? Mnatafuta nini kwa huyu dem? Hmm? Mnatafuta nini?
Hii maswali kipuzi unaniuliza msee, unasikia?
Kevo, acha huyu jamaa amke. Acha haya.
Shika lako.
Haya, amka unipige. Unaongea ufala Kevo, achana naye. Amka unipige. Amka. Amka unipige sasa. Unaongea ufala. Amka unipige. Amka unipige. So amke unipige. Haya, nipige. Nipige. Si unaongea ufala. Nipige. Kevo toka. Toka nipige. Si unataka kunipiga? Nipige sasa. Si unipige.
songea huko.
Kuja unipige. Si unaongea upumbavu hapa. Nipige. Si unataka kunipiga? Si unaongea ufala nani? Ndaweza kunyorosha mbaya sana, acha nikuelezee. Sipembelezangi na watu kaa wewe. Sawa?
Huyu mwanza hafai kusimama, akae chini,
Tunakupeleka kwa mamako. Sawa?
akae chini.
Shiko. Si unaitwa Shiko ama? Kuja. Kuja.
Unanipeleka kwa mamangu mimi na kama mtoto wa daycare.
Nani? Sikiza, wacha kuniangalia venye unaniangalia na hizi macho zako hizi, sawa? Wacha kuniangalia.
Nini mtafanya?
Shiko, acha kidogo mama. Tufanyaje? Tufie tu uamuzi wako.
Ah, ah, wafungwe.
Hivyo tu.
Wafungwe tu.
Na mama.
Hata yeye. Wafungwe wote wawili. It's a deal. Na mlifanya mkiwa nyinyi wote wawili. Usiniangalie na hizo macho kubwa.
Tunafungwa kwani sisi ni vifuli?
Mtafungwa. Ama muende hata nyinyi muende mkauzwe, mtolee hizo viungo zenye ulikuwa unataka kutolea mtoto, nyinyi ndio mtatolewa. Muende mjipeane. Lakini I'll make sure you rot in jail. You will rot in jail.
Wewe unaona?
Nitakuwa nakuja na kuchekelea kwa hiyo.
Unaona venye huyu jamaa mwingine anasema hapa, anasema ati sasa huyu mtoto, ati sasa huyu mtoto maybe tupeleke tu kwa,
Watch me. Fikisha hiyo kitu tu hapo tafadhali tu. Fikisha tu hiyo kitu. What you've read is enough. Sitaki kitu ingine, wacha wafungwe. Wacha tu wafungwe in jail. I am tired. I thought they are family, but right now nishaoga mkono. Let them rot in jail.
but lazima tuende kwa mamake cause lazima.
Of course, wafungwe wote wawili. I don't care kaa ni mama kana ama ako na miaka ngapi, wote wafungwe. Kitaka kukufia huko akufie huko, I don't care.
Unataka kutoroka? Bro, hapa tumekukazia nati. Hapa hakuna mahali unaenda. Hapa tukiwa hivi. Hapa kimungu yako hapa. Kimungu never tolerate. Nilimpenda wakati alipigana na askari. Kama alipigana na askari wewe ni nani? Kimungu niwekee huyo jamaa chini. Mungu iweke huyo jamaa chini hapo. Bro, mnatafuta nini na huyu msichana? Eh? Fanya hivi kimungu. Tufanye hivi. Mama chukua mtoto wako. Mchukue. Chukua mtoto wako. Hey. Hata sasa mtoto mdogo kama huyu roho yake tutaiuza pesa ngapi? Huyu akamwambia roho ya huyo mtoto kwanza ndio pesa, sababu watoto wengi wanazaliwanga wakiwa na roho zimefura. Umeona? Ati roho ya huyo mtoto ndio pesa, sababu watoto wengi huzaliwa kama roho zao zimefura.
Hizo roho zao ndio zitauzwa.
So ikibadilishwa kwanza akiwa mdogo ndo pesa ni mingi, lakini za wakubwa husumbua sumbua sana. Kwanza na fiko zake saa hizi ziko fresh fresh. Mtoto wa 3 months, mtoto wako na miezi ngapi?
Hakuna kingine.
Umeona? Mtoto wa 3 months kila kitu iko tu sawa. And the baby is crying. Kimungu, amsha huyo jamaa.
Amsho jamaa. Tuweke tu kwa pikipiki twende na yeye. Si ndio? Magas, nataka leo uende naye ama sisi tutoke naye tufikishe mbele. Tutaenda kwa mamako naye.
Apelekwe kwanza huyu afungwe. Juu huyu hata anaweza nisumbua mbaya sana.
Nani? Twende.
Kwanza afungwe mama yake aelewe.
Hiyo kisu yake iko wapi? Hiyo kisu tukifika mbele ni kisu tunaonyesha. Iko wapi kwa pikipiki? Kisu iko hapa. Madam amekuwa na hii kisu. Unaona hii kisu?
Chunga asipotee.
Huyu atahepa huyu. Twende nani? Fanya hivi, funga yeye hadi miguu. Tutakukalisha kwa pikipiki kama tumekufunga nani? Huyu hata si mtu akwenda na pikipiki. Huyu anaweza zurura kwa pikipiki hata tuanguke nayo. Sitakudanganya. Hizo kwenda pikipiki. Fanya hivi. Makas, hiyo simu nyingine itisha Uber. Huyu ni kufungia ndani ya gari. Hii kisu hii ni first evidence kwako
Na simu.
Na simu. Wacha ni order Uber ndo tutoka hapa 120. Tuchukue gani kati ya Faras na ni nini gani mzuri?
Kwa Bolt.
Tuchukue Bolt. Tunaenda ni wapi madam? Ni mbali kutoka hapo tunaweza kama pesa ngapi?
Kama so.
Tunachukua Uber tukiwa sisi wote.
Oh, itakuwa tu
Kama
Tuchukue ile kubwa.
200, so juzi mbali.
350 haiwezi pita punch.
Haiwezi pita punch, ndio? Tunaenda watu wangapi? Tukichukua economy iko sawa?
Mimi nachukua nini? Mimi nafuata na nduthi.
Bro, tunaweza enda na nduthi, si ndio?
Ah.
Alafu wengine wachukue Uber. So wewe utaingia kwa Uber wewe. Huyu anaenda anaweka kwa Uber mimi, wewe na wewe alafu
Huyo atakaa kwa boot.
huyu si ndiye anarusha huko nyuma.
Na Bolt ataruka.
Juu nakaa mzigo.
Ikishafungwa ni hivyo.
Ukae mzigo.
Wewe unakaa binadamu kweli?
Sawa, acha nichukue economy iko sawa, economy
Nakaa mzigo.
Wewe unakaa tu mzigo ya mahindi.
itatutosha. Economy itatutosha. Sawa. Nimechukua. My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. Wacha tuone, wacha tufike kwa mama tuone itakuwaje. Tukimkosa ni sawa, tukimpata ni sawa. Simu yako tuko na simu yake, haiwezi piga huko. Simu tuko nayo hapa. So mimi nimesema thank you whichever time you are watching manze, comment down that Kito Smart KE TV. Tupatane next time. Bye bye.